Huzuni imegubika familia ya Mauryn Masire katika eneo la Chuda jijini Mombasa baada ya kupata habari mbaya za kuuawa kwa ndugu yao aliyekuwa akiishi nchini Marekani. Kulingana na habari walizoelezwa na polisi kutoka Marekani, Mauryn ambaye ni muuguzi alidungwa kisu mara 63 na shingo yake kukatwa na anasemekana kuwa mumewe Prince Junior More ambaye wameishi katika ndoa kwa miaka 4 huko Minnesota, Marekani.
Really, we don't know what would have brought that such kind of anger.
Sijui kifo cha mtoto wangu kimekuwa vipi, kwa maana tulizungumza naye kwa simu, hakuniambia kama ni mgonjwa. Sasa baadaye Ijumaa kitu kama saa 3 ndio naja kuambia ati ameuliwa.
Ni familia ambayo haijamuona dada yao kwa miaka tangu aolewe na jamaa huyo kutoka Liberia ambaye pia hawajawahi kukutana naye. Mauryn alipanga kuwa na sherehe nchini Kenya mwaka ujao ya kujulisha familia yake mumewe. Japo mume wake ameshafikishwa mahakamani nchini Marekani kwa kosa la mauaji, amedai kuwa mke wake alitaka kumuua kwa kisu ndipo akajitetea na kumuua. Huku hayo yakijiri, familia yake sasa imesalia na jukumu la kuleta mwili wake nchini Kenya kwa mazishi, jukumu litakalowagharimu kama wanavyosema shilingi milioni 1.